Hana kitu, ana kitu, kuna jamaa yake anaweza kawa nao. Kama hana
Mwakilishi aweza kazungumza kwa niaba ya nani, kwa familia kabisa.
Anasema anaweza mwenyewe.
Sasa naongea.
Haya, huyu hapa. Bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nashukuru Waislamu wenzangu kwa kuwepo hapa kwa ajili ya kumsindikiza mamangu. Ningeomba kwanza kwa yoyote ambaye anamdai au anadaiwa na mama au yoyote ambaye ana deni lolote kwa mama atuone au anione kabla mamangu hajapelekwa kaburini, kabla hajaenda kwenye nyumba yake ya milele kupumzishwa. Pamoja na yote, napenda kuwashukuru sana wote ambao mko hapa. Niwaombe mumuombee mamangu kwa sababu kwa sasa hivi anahitaji dua sana, anahitaji sana dua zenu, anahitaji sana maombi yenu. Kwa hapa tulipofikia ni kwamba Mungu anahitaji, na kama mamangu aliwahi kuwakosea popote, kwa niaba yake naomba mumsamehe sana, kuanzia duniani mpaka ahera. Lakini naye pia na moyo wake safi alisema amemsamehe kila mtu ambaye yuko duniani. Alhamdulillah, nawashukuru sana.
Baada ya kumsikiliza mtoto wake machache aliyozungumza, Mwenyezi Mungu tufanyie kazi. Sheikh ustadhi wangu, karibu kuongea na Waislamu kidogo.
وعلى أميرة رسول الله رسول محمد. بسم الله وبالله وعلى أميرة رسول الله. بسم الله وبالله وعلى أميرة رسول الله رسول محمد. بسم الله وبالله وعلى أميرة رسول الله. بسم الله وبالله وعلى أميرة رسول الله رسول محمد. بسم الله وبالله وعلى أميرة رسول الله.
Wabarakatuh. Leo mwenzetu huyu anakwenda mbele ya haki. Tulikuwa naye, tulikuwa tunaoga naye, tulikuwa tucheza naye, tulikuwa tuimba naye, lakini leo toka juzi, angalia thamani ya mwanadamu. Leo kaondoka katika ulimwengu, lakini toka juzi tunaye.
Na muda punde tutakwenda kumhifadhi katika maisha yake ya barzakh. Ila kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamuru kwamba tukumbushane, basi ni vyema zaidi nichukue fursa hii kwa ajili ya kuwakumbusha. Lakini ukumbushaji wangu utasimamia katika aya ambazo nimezungumzia kutoka katika Qur'ani tukufu. Kwanza kabisa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur. Maneno haya ni Allah Tabaraka wa Ta'ala. Tafsiri yake Mwenyezi Mungu akisema kwamba Mwenyezi Mungu ndiye ambaye ameumba kifo na uhai, lengo kubwa ili akujaribuni kwamba ni yupi miongoni mwenu ambaye atakuwa na matendo mazuri. Na vile vile Allah Tabaraka wa Taala akasema wa huwa al-azizul ghafur, kwamba yeye ndio mwenye nguvu na yeye ndiye msamehevu. Ndugu zangu Waislamu, kusudio la Allah Tabaraka wa Taala katika maneno haya, kwanza kabisa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukiangalia kwa kina katika aya hii amezungumzia mambo matatu. Jambo la kwanza akazungumzia kifo, na jambo la pili akazungumzia uhai, na jambo la mwisho akazungumzia kunako matendo. Mwenyezi Mungu ni kwa nini ameanza kuzungumzia kifo? Kwa sababu kifo ndo hali ambayo kabla mwanadamu hajakuwa hai alianza kuwa mayit, kisha baada hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampulizia roho, mwanadamu akawa hai. Na ndio maana katika mpangilio maneno haya Allah ameanza kuzungumzia mauti kisha akazungumzia uhai. Lakini vile vile lengo la vitu vyote hivi viwili ni ili ya kujaribuni kwamba ayyukum ahsanu amala, ni yupi miongoni mwenu ambaye atakuwa na matendo mazuri. Hapa kwenye matendo, ndugu zangu Waislamu, haya ni Allah Tabaraka wa Taala. Tafsiri yake Mwenyezi Mungu akisema kwamba Mwenyezi Mungu ndiye ambaye ameumba kifo na uhai, lengo kubwa ili akujaribuni kwamba ni yupi miongoni mwenu ambaye atakuwa na matendo mazuri. Na vile vile Allah Tabaraka wa Taala akasema wa huwa al-azizul ghafur, kwamba yeye ndio mwenye nguvu.